Karibu mtazamaji. Watu watano wamefariki baada ya ukuta wa mgodi kuporomoka katika eneo la Rongo, kaunti ya Migori. Waathiriwa walikuwa kazini wakati wa ajali hiyo, kama anavyotuarifu Moses Waweru.
Ni majonzi na masikitiko kwa wakazi na wachimba dhahabu wa mgodi wa Chopa ulioko Kanga, kaunti ndogo ya Rongo. Hii ni baada ya watu watano kufariki. Watano hao walipoteza maisha yao baada ya ukuta huu wa mgodi wa mita 750 kuporomoka katika eneo la Kanga. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Rongo George Matundura amethibitisha tukio hilo kwa njia ya simu na kusema kwamba idadi ya waliopoteza maisha yao imefikia watano.
At about 1:30, we received a report kwamba there was an accident at a mining site being manned by a local artisan. This mining site is called Chopa Mining Bit, and that the entrance had collapsed and about 18 people had been trapped inside. So far, we have managed to rescue 6.
Tulikuwa huku chini, tulikuwa kama watu wanapiga nduru. Watu walikuwa na sijui watu walikuwa chini, mchanga wakanini, mchanga wakashika we kwa nini kwa watu.
Matundura ameongeza kuwa atatoa taarifa kamili baadaye na hatua zitakazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha usalama wa wachimbaji wengine walioko eneo hilo.
And efforts are ongoing to rescue the remaining. We have also mobilized ambulances and nurses within the sub-county and the county at large to assist.
Ni matumaini ya watu wanaofanya kazi kwenye eneo hili kuwa serikali itatafuta mbinu mwafaka kuhakikisha usalama wa wachimbaji wengine walioko eneo hili.
Wizara ya Afya sasa ina